Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu wewe uliye hai, uaminifu wako ni mkuu na neno lako ni kweli. Roho Mtakatifu ambaye wewe ni shahidi uko mbinguni na uko mahali hapa, tunakukaribisha kwa upendo wako na nguvu zako na uweza wako. Karibu tufundishe, karibu uwe pamoja nasi, karibu utuatamie, karibu utuongoze. Katika jina la Yesu na wote tuseme amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Somo tulilonalo na ambalo linatuongoza ni somo linapatikana katika kile kitabu cha Warumi ule mlango wa 8 na mstari ni ule wa 14. Somo hili tumekuwa nalo kwa muda na ni somo muhimu sana ambalo Roho Mtakatifu anakusudia kutembea na watu wake kwa ajili ya kuwajenga, kuwabariki, kuwainua, kutembea nao na kusema nao kwa kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Warumi mlango wa 8 ule mstari wa 14, neno la Mungu linatuambia kwamba kwa kuwa, katika ule mstari wa 14 anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa, somo hili na neno hili. Katika kipindi hiki tulicho nacho kwa muda huu ni nyakati za hatari. Watu wengi tumefikiri kwamba kanisa linaongozwa na manabii, kanisa linaongozwa na wainjilisti, kanisa haliongozwi na mwinjilisti wala nabii wala mwalimu. Kanisa linaongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo kuna hatua ambazo katika somo hili tumetembea kidogo na wengine hawakuwepo. Sasa nitarudia kwa haraka kidogo ili tuweze kwenda hatua ya leo. Amen. Kwa wale ambao hawakuwepo wakati tunaanza kufundisha hatua hii, basi leo inakubidi uwe na haraka kidogo kwenye kuandika, kwa sababu nilikuonyesha hatua nne au njia nne ambazo Roho Mtakatifu anazitumia. Mlango ule wa 59 na mstari ule wa kwanza mpaka ule wa pili. Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 59 mstari ule wa kwanza na wa pili. Maandiko yanatuonyesha katika hichi kitabu cha Isaya kwenye huo mlango wa 59, tazama mkono wa Bwana haukupunguka, maana yake Roho Mtakatifu hajapungua, hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yetu yametufarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu anataka kukaa karibu nasi, lakini kinachomficha uso wa Mungu ni dhambi zetu. Katika kitabu cha Isaya mlango wa 58 mstari wa 11, kama unasoma kwa jicho la mwalimu, naye Bwana atakuongoza daima. Kipengele ambacho tunasimama nacho ni kile cha kwamba Bwana atakuongoza daima. Bwana atatuongoza daima. Katika kuangalia mstari, kuna vitu ambavyo saa nyingine vinatutatiza katika kuongozwa na Bwana. Saa nyingine unamuomba Mungu kwamba niongoze Bwana Yesu.
Bwana Yesu bila kuelewa kwamba kuna mambo yaliyofanyika. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mpaka wa 40 na kuendelea huko mbele, kwamba Yesu aliwatokea wanafunzi wake wakati wanaenda kwenye kijiji cha Emau, na baada ya kuwatokea akazungumza nao habari za maandiko yaliyokuwa yanamuhusu kuanzia manabii, Torati na maandiko ya Zaburi yaliyokuwa yanamuhusu. Sasa baada ya kuongea nao, maandiko yanatuambia ya kwamba kuna siku alimtokea Petro. Katika kitabu cha Luka ule mlango wa 24 ule mstari wa 38 mpaka wa 39. Kitabu cha Luka mlango wa 24 ule mstari wa 38 mpaka wa 39. Akaambia, mbona mna dhiki? Mbona mnafadhaika? Na miguu yangu ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili wala mifupa kama mnayoiona mimi kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu tunayemhubiri, Yesu tunayemsema leo hii, Yesu tunayemtaka, Yesu tunayetaka kumuona, saa nyingine unaweza ukaingia kwenye mawazo kumshika Yesu kama vile Petro alivyomshika. Umuone Yesu akiwa na mifupa yake, umuone Yesu akiwa na nyama kwenye mwili wake. Maandiko yanatuambia wakati akizungumza na wanafunzi wake kutoka kwenye kile kijiji cha Emmaus, alichukuliwa juu akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kutoka huko, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu tunayemzungumza leo yuko hapa kwa njia ipi? Hapo ndipo watu wengi wanashindwa kupokea imani na kutembea na Yesu katika eneo hilo. Lakini Yesu kabla hajaondoka alituaga akisema, yanifaa mimi kuondoka, maana ni kwa faida yenu. Katika kile kitabu cha Yohana ule mlango wa 14 na mstari wa 26 anasema, naye akiisha kuja huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote, atawakumbusha yote niliyowaambia. Ambaye Baba atampeleka kwa jina langu awafundishe. Na anasema siku ile hamtaniuliza kitu, kwa kuwa yeye atachukua yaliyo ya kwangu, atachukua ya Baba, atawapasheni habari. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 5 mstari wa 8 mpaka wa 9, tunaona wako mashahidi watatu walioko mbinguni: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na ule mstari wa 9 tunaona kwamba wako mashahidi watatu walioko duniani. Tunaona pia maji na Roho Mtakatifu, hatumuoni Neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko mbinguni na yuko hapa, anamleta Baba, anamleta Mwana ndani yetu na juu yetu. Ndio kazi alionayo Roho Mtakatifu. Hatumuoni tena Yesu. Na Yesu kabla hajaondoka alianza kutuambia habari za Roho Mtakatifu ili atakapokuja tusimpinge wala tusimkatae. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe wakati akiwa kwenye mwili hapa duniani aliongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hatua hii ya kuongozwa na Roho, Kuna njia ambazo Roho Mtakatifu anazitumia mara kwa mara. Kuna njia ambazo Roho Mtakatifu anazitumia mara kwa mara kumuongoza kila aliyeokoka, sio ambaye hajaokoka, kila aliyeokoka. Sasa wokovu ninaozungumza mimi sizungumzi wa dini. Ninazungumza kila mtu ambaye ana Roho wa Mungu ndani yake. Sawasawa na kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 9. Lakini mtu awaye yote asiyekuwa na Roho wa Mungu, huyo sio wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nianze njia ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu anaitumia kumuongoza kila aliyempokea Yesu ndani yake. Njia ya kwanza ni kuongozwa kwa maandiko. Katika Zaburi ya 119 ule mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake akilifuata neno lako. Kwa hiyo si kwamba neno linamfuata, ni yeye anaongozwa akilifuata neno. Neno linatangulia mbele yake, yeye anafuata nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ule mlango wa 3 tunaona neno hilo likirudia pale mstari wa 16. Anasema kila neno, sio kila neno linalotoka kwenye Biblia, kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kuongoza. Haleluya. Sasa watu wengine wanasema kila mahali anaposikia neno linafaa, alifai. Liwe na pumzi ya Mungu, liwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kumbuka sijaanza kufundisha somo la leo. Kwa hiyo njia ya pili ambayo Roho Mtakatifu anaitumia kuongoza wana wa Mungu ni kwa kushuhudia ndani ya roho zetu. Lile neno kushuhudia maana yake shahidi pamoja na roho zetu. Anashuhudia akiwa ndani ya roho zetu, Roho Mtakatifu. Na utaona pia katika Warumi ile sura ya 9 mstari wa 1, Roho Mtakatifu anashuhudia. Njia ya tatu ni kwa kuongozwa kwa roho zetu. Ni njia nne. Sasa ile nikiwa pale Dar es Salaam, nasema Bwana, mama yangu anaumwa sana. Sijajiandaa, sijaomba mchana kutwa, sijaomba. Nimwambie Mungu ili aende na mimi, sijaomba. Lakini sikiliza, Roho Mtakatifu saa ile ile, your way is open. Nikaenda, nikafika pale, nikakutana na daktari. Mume wake ni daktari, alafu yuko pale ananikodolea macho. Huku ndani nikasema nikimwombea asipopona inakuwaje? Na huyu mume wake ni daktari, inakuwaje? Roho Mtakatifu nikamwambia ndio tunafanyaje? Nikauliza kwa sauti ya chini kabisa kiasi kwamba hakuna mtu aliyekuwa anajua ninaomba. Haleluya. Roho Mtakatifu nilikuwa nataka sasa kuchomoa jina la Yesu, niseme kwa jina la Yesu pona. Sasa Roho Mtakatifu akasema no, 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 usiseme hivyo, subiri. Akaniambia sikiliza. Nikasikiliza. Akaniambia mwambie akae chini. Na yule daktari yuko hapo hapo ananiangalia, amekaa kama huyu hapa, yani ananikodolea macho, na nyumbani kwake hataki watu waliokoka. Sasa na nimeshaambiwa huyu jamaa hatakagi watu waliokoka. Nikasema leo Yesu atakukamata hapa hapa. Haleluya. Haleluya. Nikakaa. Nikamwangalia yule mama. Nikamwambia Yesu ananiambia. Nikamwambia hivyo kabisa. Yeye akachungulia muone Yesu huku pembeni, amuoni. Nikamwambia Yesu ananiambia weka miguu yako kwenye kiti. Akasema na mpango wa kumchungulia au nini, mke wake yuko hapo makini. Nikamwambia mama, linganisha miguu. Nikamwambia mama, unaona? Akasema a a. Nikamwambia diski kuliwa mpaka umepima NRA na wamekwambia diski zako zimeliwa, shida ni huu mguu, huu mmoja ni mfupi, huu mwingine, kwa hiyo mgongo unaelemewa upande mmoja. Sasa mama, sikiliza, tunaenda kuamuru misuli, tunaenda kuamuru mishipa, tunaenda kuamuru mifupa ikue ulingane na huu mwingine. Unajua na yeye yuko hapo amenyamaza kimya, Sumaku na Roho Mtakatifu. Haleluya. Nikamwambia mama, sasa sikiliza, tunanyosha. Roho Mtakatifu akasema weka mkono, nikaweka mkono. Nikasema sasa tunaamuru. Nikashika nikasema kwa jina la Yesu, mifupa, misuli na mishipa, kila kitu ninakuamuru ukue kwa jina la Yesu. Sema kuwa, kuwa, kuwa. Ukaona mguu unasogea, unasogea, sema basi, haleluya. Sasa ile ile mama nikamwambia, mama unasikia maumivu? Nikamwambia tembea. Akasema sisikii tena maumivu. Haleluya. Haleluya. Sasa sikiliza nikwambie, jana ungeomba mpaka kesho na asingepona. Alafu daktari angesema, hawa ndio wale walokole siwatakagi nyumbani kwangu. Lakini hapo alipigwa mufilisi na akili yake. Roho Mtakatifu kajichukulia utukufu. Haleluya. Siku nyingine anaumwa namwambia, simuite yule mganga wako. Unajua Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia hii siri ili ujue kusikiliza Roho Mtakatifu akishuhudia pamoja na roho yako. Haleluya. Saa nyingine unajiuliza hii ndoto niliyoota ni ukweli au si kweli? Kumbe ni adui, ni ujanja wake. Sikiliza, akishuhudia pamoja na roho zetu daima, wala sio saa moja, akituongoza daima, kila dakika anatuongoza daima, hana muda wa kutuacha, lakini sisi ndio tunamwachaga. Haleluya. Haleluya. Hebu tuende mara moja kidogo. Nimekuambia huwa katika Yeremia ile sura ya 29. Yeremia 29. Yeremia sura ya 29 ule mstari wa 11. Unaposoma pale unapata vitu vingine vya kukusaidia vikubwa. Yeremia 29. Ndio maana mtu asikutishie. Katika Yeremia 29 anasema ule mstari wa 11 anasema hivi: maana ninajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ukisoma lile neno kwenye Biblia ya Kiingereza, lile neno mwisho anamaanisha future. Future maana yake siku za usoni. Anaposema hivyo anamaanisha amani ya Kristo itakuwa inashuhudia pamoja na roho yako, ndani ya roho yako. Unapochagua mpango, unapochagua haja ya kuwategemea watu ili wakuambie huu ndio mpango Mungu aliopanga. Sikiliza, ndani ya moyo wako amani ya Kristo inaamua nini? Sawa sawa na Wakolosai ile sura ya 3 ule mstari wa 15 anasema amani ya Kristo iamue ndani yenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatumia kipengele cha amani, kipengele cha furaha ndani ya moyo wako. Anaweza kukuambia hii ni kweli, hii ni hapana. Haleluya. Saa ingine tunapata mateso, uliza, hivi kweli huyu baba, hivi kweli huyu mama, hivi kweli biashara naifanya itafanikiwa? Huna haja tena kujiuliza swali. Kama hujampokea Yesu, mpokee. Haleluya. Ataingia na amani. Anasema amani yangu ni wapavyo, si kama ulimwengu utoavyo. Hauwezi ukafanya biashara, hauwezi ukafanya kazi, hauwezi ukafanya kitu chochote kama yeye hayuko. Hutafanikiwa. Haleluya. Bwana. Waefeso mlango wa 4. Unaposoma pale kwenye Waefeso mlango wa 4, unaona ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema kwa hiyo nawasihi nyinyi mliofungwa katika Bwana, mwenende kama iwastahilivyo wito wenu mlioitwa, kwa unyenyekevu wote na upole. Hifadhi umoja wa Roho Mtakatifu katika kifungo cha amani. Haleluya. Kifungo maana yake kiunganishi kinachoitwa amani katika Roho Mtakatifu ndani ya roho yako. Maana yake kuna saa kifungo au kiunganishi kinachoitwa amani kati ya roho yako na Roho Mtakatifu. Atakitumia kusema na wewe mahali katikati ya watu. Anakuambia sasa umemaliza, ondoka. Watakuja kusema huyu mtu mbona ana machale namna hiyo? Kumbe ni Roho Mtakatifu amekuambia ndani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine unaenda unakaribishwa mahali chakula. Wanasema karibu mgeni, karibu mgeni, karibu mgeni, karibu sana, wanakuchangamkia. Lakini unasema mimi sitaki kuwauzi. Alafu saa hiyo hiyo Sababu Roho Mtakatifu alisema na wewe hukujua. Hukujifunza kuweka kifungo cha amani. Kama amani yako ikiisha, haijalishi ni watu wakubwa kiasi gani wamekuita, haijalishi ni watu wenye heshima kiasi gani wamekuita, ndani yao wameficha mabaya. Na Roho Mtakatifu yuko pale kukuambia. Haleluya. Kwa hiyo kifungo cha amani maana yake kishikisho au kiambatanisho au kiunganisho. Kama unatembea nje ya kitu ambacho Roho Mtakatifu hataki, kitu atakachoondoa moyoni mwako ni amani. Haleluya. Usianze kuwaheshimu wanadamu kuliko Mungu. Kwa sababu saa nyingine unasema sijui nisipokula au nisipofanya itakuwaje. Jifunze kuweka utii kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu akisema amka saa 9, usiseme nitaamka kesho. 9 hiyo hiyo. Na saa nyingine Roho Mtakatifu anataka tuongoze daima. Saa nyingine unasema nataka kuamka saa 9 usiku. Roho Mtakatifu ninaomba uniamshe saa 9 usiku. Sikiliza, yeye ndiye ameshikilia muda. Kama ameshikilia muda, ikifika saa 9 usiku unashangaa amekuamsha. Muulize Roho Mtakatifu nataka nifanye nini? Akisema nenda majengo kaombe, mwambie Roho Mtakatifu asante. Kwa nini? Katika amani yake uko salama. Haleluya. Saa nyingine ukisoma Zaburi ya 4 mstari wa 8 anasema katika amani nitajilaza mara na kupata usingizi. Maana yake ni kama rohoni hakuna amani, marufuku kulala. Tafuta amani mpaka ije. La sivyo utasikia pepo anasema nilimuingia kwenye ndoto. Hujui kwa nini? Kwa sababu ulilala nje ya ulinzi wa Mungu. Mapepo mengi yanawaingia watu kwenye ndoto. Usilale. Roho Mtakatifu anajua saa ambayo adui atakuja, na kwa hiyo saa anataka uombe mpaka ulinzi ufike. Kwa hiyo katika amani yake utajilaza mara, maana ni yeye peke yake akujalie kukaa salama, wala sio watu waliokuzunguka. Kuna watu wengi wanapenda walale ndani na watu wengi ili akae salama, lakini nakwambia usalama huo sio wa kweli. Usalama wa kweli ni ule unaosikia ndani ya moyo wako. Haleluya. Ule ambao unasikia Roho Mtakatifu akishuhudia pamoja na roho yako. Na saa nyingine unaweza kumwambia Roho Mtakatifu
Kati ya Roho Mtakatifu na roho yako. Kama kuna kitu chochote unakiwaza au unataka kukifanya, ukaona ndani yako kuna hofu, kuna mashaka, kuna mafadhaiko, huna amani, maana yake unaambiwa kwamba hakuna mapatano kati ya roho yako na Roho Mtakatifu. Haleluya. Saa nyingine unaweza kuona kuna hofu, kuna mashaka. Maana yake unaambiwa jambo hilo ambalo unakusudia kulifanya kuna hatari mbele yako. Kuna hatari mbele yako. Ukiona mashaka, ukiona huzuni, ukiona mahangaiko yameingia moyoni mwako, maana yake unaambia mbele yako kuna hatari. Sasa usianze kutafuta msaada wa wanadamu. Haleluya. Lakini pia ukiona hiyo hali ipo, ujue kwamba Roho Mtakatifu anakupa oda. Oda maana yake anakuambia stop kwa kitu unachokifanya kwa muda huo. Ukiona huna amani, simama kwenye jambo unalolifanya kwa muda huo. Pia ukiona kuna mashaka, kuna hofu, kuna mashaka katika jambo lolote, labda umekusudia kunywa maji, au labda umekusudia kwenda mahali, au labda umekusudia kwenda kufanya jambo lolote, saa hiyo ukaona kuna mashaka, kuna hofu, au ulikuwa unataka kupiga simu ukaona mashaka yameingia, hofu imeingia, amani haiko, ujue Roho Mtakatifu anakuambia hicho unachofanya sio mapenzi ya Mungu, acha. Haleluya. Saa ingine unaamua juu ya jambo, labda unaenda nyumbani kwako, au umeambiwa mfanyakazi wako hajafanya 1 2 3, na unataka kufanya maamuzi ya kumuondoa, alafu ghafla ukaona mashaka yameingia moyoni na mahangaiko yameingia, uhuru hauna, ujue ulichoambiwa amekudanganya. Haleluya, haleluya.
Na saa ingine unamleta mtu ndani, labda ni mdada wa kukusaidia katika mambo unayofanya. Huna haja ya kuwasikiliza watu, sikiliza ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani. Saa ingine anaweza akawa mzuri, anafanya kila kitu, lakini ndani furaha haiko kwenye moyo wako. Jiulize mara mbili mara tatu, hayuko sawa na wewe. Haleluya! Mwondoe haraka, haijalishi anakusaidiaje, lakini kuna upande anakumaliza. Okay. Unajikuta kwamba kama ndani yako unasikia mafadhaiko, mahangaiko ndani yako na hofu na kukosa amani, huko kwenye kikundi, labda kwenye kanisa au kwenye dhehebu au kwenye mafundisho, umeenda umealikwa pale, alafu ndani yako unasikia hiyo hali, maana yake Mungu anakuambia katika hilo kundi usikae. Haleluya, usikae. Labda mtu amekuja akakwambia rafiki yangu nipeleke, au uko ofisini, alafu muda umeendaenda kidogo, alafu bosi akasema nenda kaniletee faili fulani, alafu ukipeleka ile faili, ghafla umefika pale mezani. Ulipofika pale mezani, unaona saa hiyo hiyo mashaka yameingia, hofu imeingia kwenye moyo wako. Weka hilo faili, kimbia, kwa sababu moyoni amekusudia kulala na wewe. Biblia inasemaje? Ikimbie zinaa. Hakusema ikemee zinaa. Haleluya. Alafu akasema ni nani aliyemwambia kwamba nilikuwa na mpango wa kumshikashika? Roho Mtakatifu amekuambia. Haleluya. Ndipo utaweza kuiepuka. Wengine wanalala na watu kwenye mafaili, wengine wanalala na watu kwenye viti hapo ofisini, lakini sasa hiyo hukujua, umeenda pale huna mashaka na unamwamini Yesu, unasema huyu ni bosi, alafu wengine wanakuambia nitamkemea, kwani ana nguvu ya kunikamata. Sikiliza, Biblia imesema ikimbie zinaa, haikusema ukae hapo ukemee. Maana yake ukikemea umeenda kinyume na Roho Mtakatifu. Kata mguu, alafu kesho atakwambia hivi ni nani aliyekuambia ukimbie? Maana jana nilikuwa nataka kufanya. Mwambie Roho Mtakatifu. Haleluya. Wengine wataepuka mitego. Fuata Roho Mtakatifu na mapenzi yake. Haleluya. Maana yeye anajua mpango aliopanga kabla hajausema kwenye moyo wake anajua. Ndio maana unaona kwenye kitabu kile cha Waebrania mlango wa 4 ule mstari wa 12 anasema neno la Mungu liko hai, neno la Mungu lina nguvu, lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo hata kabla hajachomoa. Neno la Mungu lina nguvu ya kukuambia. Neno la Mungu lina nguvu katika Roho Mtakatifu ya kushuhudia pamoja na roho yako kabla hajasema chochote. Haleluya. Alafu ghafla atasema kama ana Mungu ni kweli anayo. Ni kweli anayo. Na saa nyingine watu wanawaita watu wachawi na kati haloki. Roho Mtakatifu atakwambia, atashuhudia pamoja na roho yako. Haleluya. Kwa sababu siku ile Yesu amesema hamtaniuliza swali, kwa sababu yeye Roho Mtakatifu atachukua yaliyo ya Baba, atachukua yaliyo ya Mwana. Yeye yuko mbinguni, yeye yuko juu yako, yeye yuko ndani yako, yuko ndani ya moyo wako akupashe habari. Saa ingine unamwekea mipaka, anashuhudia, unakataa, unamhuzunisha. Na saa ingine unashindwa kujua, unauliza uliza swali, hivi kweli hii safari tutafika? Kwa nini? Simu yako imekata mawasiliano. Kama imekata mawasiliano, chochea kwa Roho Mtakatifu, yatarudi. Haleluya. Anasema kama ndani yako unasikia mafadhaiko, mahangaiko ndani yako na hofu na kukosa amani huko na huko kwenye kundi la watu, na unataka uwe nayo katika huo mpango, labda mnafungua duka au unafungua nini au mnataka muoane, anakuambia nitakuoa, usiogope, usiwe na mashaka. Sikiliza ndani. Haleluya. Sikiliza ndani. Ukiona ile amani ipo, haijalishi ni wangapi watakupinga, lakini Bwana amesema lile aliloliamua yeye atalifikiliza. Hata wangepinga 100 atafikiliza. Lakini aliyosema sitafikiliza, maana yake kama amani yake imesema no, hata ungejitahidi kujiremba, hata Ungejitahidi kuweka mapambo, hata ungejitahidi kukamata na nafsi yake uiteke nyara na kuambia Bwana akisema hapana, amesema hapana, akisema ndio, amesema ndio, hata kama watu wanapinga 20. Haleluya, haleluya! Ili uweze kutembea naye. Sasa sikiliza, ili saa akisema ujue. Simama mahali ulipo, niombe. Nitamani kuendelea, kuna mistari mingine, lakini kama Roho Mtakatifu atakusudia, usichoke sana, usije ukashindwa. Wengine watapokea Roho Mtakatifu huko huko waliko, itakuwa kama maji umemwagiwa kichwani. Nyosha mkono wako hivi. Mimi nitanyosha tu mkono hapa nilipo. Thank you Lord. Thank you Holy Spirit. Bwana Yesu, neno lako linasema kama wewe haupo kuthibitisha, hakuna anayeweza kuthibitisha. Kama haupo kuokoa, hakuna anayeweza kuokoa. Kama hauko kuponya, hakuna anayeweza kuponya. Lakini Roho wako amekuleta mahali hapa, e Bwana. Amekuleta si tu kwamba uwe pamoja nasi, si kwamba ushuhudie, lakini ukae juu yetu na ukae ndani yetu, ili utupe uzima wa milele, utupe maji ya uzima wa milele kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa, e Bwana, ambaye hajakujua, ambaye hajakupokea wewe, ambaye hajajua unapotenda kazi. Roho Mtakatifu leo mguse kwa uweza wa neno, kwa kushuhudia ndani ya roho yake, kwa kusema ndani ya roho yake, kwa kuonyesha ndani ya roho yake, au kwa njia yoyote wewe ambayo unaiona kwako ni nzuri kama upendavyo wewe. Ninaachilia nguvu zako juu yao kwa jina la Yesu Kristo, popote pale walipo, e Bwana, wanaosikia neno hili, walioko mahali hapa na ambao wako nje ya mipaka hii, kwenye mbingu hii, e Bwana, ninaachilia Roho Mtakatifu, gusa nafsi zao, gusa kwenye mioyo yao, gusa kwenye maisha yao, gusa kwenye nyayo. E Bwana, damu yako tunaimwaga kwa Roho Mtakatifu kwenye nyayo zao. Uzito wa kusikia sauti yako, uzito wa kutii sauti yako uondoke kwa damu ya Yesu Kristo, uondoke kwa damu ya Yesu Kristo, na uwepesi wa Roho Mtakatifu uingie ndani yao katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. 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 Gusa mkono wake pale mahali aliko, gusa maisha yake pale mahali aliko, kwa uweza na kwa utukufu wako peke yako. Gusa ila alilonalo moyoni mwake kwa ajili ya mtoto wake aliyemleta. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu yuko juu yake. Roho Mtakatifu yuko juu yake na nguvu za kwake na mamlaka ya kwake. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa damu ya Yesu na nguvu zake. Kwa damu ya Yesu apite kwenye mawazo uliokuwa nayo kumleta mwanao ili amfuate Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Thank you Lord. Thank you Father. Thank you Lord. Karam, simama. Weka mkono wako tu, sio lazima uje hapa, nyosha tu. Achilia nguvu zako juu ya mikono yako e Bwana na mamlaka yako. Katika jina la Yesu, mweke mkono. Nguvu za Mungu mweke tu kichwani. The name of Jesus. Weka mwingine kwenye tumbo lake. Sogea. Roho Mtakatifu yuko hapo juu. The name of Jesus. Nguvu zako na roho yako e Bwana, pita kwenye hiyo mikono kumfungua huyu mama, mpe roho kwako. Mpe roho kwako kwa jina la Yesu. Thank you Lord. Nguvu zako Bwana Yesu zipite mpaka kwenye misuli ya miguu, anaisikia. Mpaka kwenye misuli ya miguu kwa jina la Yesu. Watoto uliozaa wasikutese bali wakupe furaha kwa jina la Yesu, furaha ya Roho Mtakatifu. Mahangaiko na mateso yanayopita kwenye hiyo miguu yaondoke kwa damu ya Yesu, yaondoke kwa damu ya Yesu, yaondoke kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus. Thank you Jesus.
Asante Bwana Yesu. Amen.